Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi licha ya kuwa mbunge tu ni mjumbe wa NEC wa chama kinachotawala. Humu ndani tunapochangia tujiepushe sana kuingilia kazi za watu wengine. Swala kwamba CCM ikifanya hivi itashindwa, sisi wabunge humu ndani hakuna mwenye madaraka kuzungumzia CCM. Wako watu waliochaguliwa wanaofanya tathmini ya chama na wanaotoa matamko ya chama, tuwaachie waendelee kufanya tathmini hiyo. Sisi wabunge wa CCM kazi yetu ni kuikosoa serikali, kuirekebisha serikali na kuisimamia na kuitetea pale tunapoona inaonewa. Kazi za nje tutakwenda kupambana nazo nje. Kwa hiyo nawaomba, na hapa hakuna mbunge wa Chadema hata siku moja amewahi kusimama akasema Chadema itashindwa kwa uamuzi huu, sijawahi kusikia. Kwa hiyo kwa CCM nasimama sasa kama mneki bosi wenu, natoa marufuku kwa mbunge wa CCM kuzungumzia chama humu. Hichi ni chama chenye serikali, tunavyo vikao vya kukosoana, tutavitumia hivyo, sio ndani ya bunge. Ndani ya bunge tuzungumze maslahi ya wananchi waliotuchagua, tuyazungumze kwa nguvu, kwa msisimko, lakini kuweka CCM kwenye hatari ya kushinda au kushindwa si jambo tunaloliruhusu kuzungumzwa humu ndani ya bunge. Kama wabunge wangu hamna lugha ya kumsifia rais na kukitetea chama, nyamazeni kimya, lakini sio mzungumze kukikosoa chama kwa nia ya kukizalisha humu. Wasemaji wa CCM hawamo humu, tutazungumza nao kule nje na wao watasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kubusti uchumi wa ndani, Dr. Mpango, mimi sijasomea uchumi, lakini ukilipa wakandarasi wa ndani, watu waliofanya kazi wanaodai serikali, utaubusti uchumi. Watu wameleta madeni, mmeyahakiki. Mheshimiwa Rais amesema mnatoa bilioni 200 kuanza kuwalipa, hamlipi, nyumba zao zinauzwa, haiwezekani. Lazima kuwe na utaratibu wa kuubusti uchumi wa ndani. Unapowalipa watu ambao wamefanya kazi kandarasi za ndani, unabusti mzunguko wa pesa kwenye nchi. Jamani, hata kama ukwenda shule mtu unaona. Kwa hiyo tunashauri serikali badala ya kuendelea kila siku kufanya uhakiki juu ya uhakiki, uhakiki juu ya uhakiki, wale ambao tayari mmesha kubali kwamba hawa madeni yao ni sawa, walipeni. Biashara wataendelea kukopa watu. Mpaka sasa hivi kuna watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, majumba yao yameshindwa kuuza kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kuyanunua. Sasa hii biashara gani? Kama wameleta madeni yao na mmeshafanyia kazi, walipeni. Tozo ya maji tumesema ikusanywe, zipelekwe Wizara ya Maji, watu wapate maji, lakini wakandarasi wanaoshughulikia hizo kazi hawalipwi. Hasa watasambazaji? Wakandarasi wa umeme hawalipwi, watasambazaji wa umeme? Mpeni waziri pesa yake ili apeleke kwa makandarasi, wananchi wapate umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kazi zimestop kwa sababu tu hela haishuki, lakini hela ikishuka kazi hizi zitafanya kazi kubwa, watu watamaliza miradi yao, wataomba mingine na wananchi wataendelea kutumia. Badala ya vijiji vyote kupata umeme, sasa hivi nyumba 9. Maana yake nini?